Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali leo Novemba 15, ni ambacho kimeandikwa.
Naam, tutazame gazeti la Mwananchi kubwa, wasanii mateja kiama kinakuja. Kamishna wa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya amefichua kuwa na majina ya wasanii wote wanaojihusisha na dawa za kulevya. Maabara maalum kutumika kuwapima na kuwachukulia hatua bila kuangalia umaarufu wao. Sasa hapa ananukuliwa Aretas Lyimo ambaye ni kamishna jenerali wa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya nchini. Anasema kuanzia sasa wale wote watakaokuwa wanahamasisha dawa za kulevya ikiwemo kwa mavazi, maneno na kwa kutumia majukwaa yao, pia tutachukua hatua ikiwa ni pamoja na kuwapima kuhakikisha kama wao wanatumia. Tukikuta wanatumia, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo wanasema kiama kinakuja kwa wale wasanii ambao wanatumia dawa za kulevya na pia wanaohamasisha kupitia maneno yao, nyimbo, tungo zao na kutumia majukwaa yao mbalimbali ya sanaa. Lakini Ponda atangaza msimamo mpya, polisi Dar es Salaam yajibu. Taarifa nyingine hiyo, ofisa apigwa mawe na raia akiwa kazini. Zaidi katika ukurasa wa 20. Wakurugenzi kusimamia chaguzi bado ni kaa la moto. Kifo cha mjamzito hospitali, serikali ya charuka, watatu kikangoni. Kweli ule wanaweza kusema ni uzembe wa hali ya juu. Mtu amepoteza maisha kabisa kwa sababu tu zimekosekana pesa kwa ajili ya kugharamia hayo matibabu. Haya, wapo ambao wengine tunafikiri kwamba zile hatua zilizochukuliwa bado hazitoshi, lakini kila mtu ana jinsi anavyolipokea jambo. Wengine tuna hisia zaidi ya wengine labda. Makonda anavyouvisha uenezi mamlaka ya urais na uwenyekiti wa CCM. Taarifa nyingine pia iko hapo hiyo, utaipata katika ukurasa wa 14 gazeti hili la Mwananchi. Tutazame sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Baada ya Mwananchi tuangalie Nipashe. Mvua yasababisha vifo watu watano, idadi yatarajiwa kuongezeka. Kamanda madiwani walonga. Na hapa ni mwonekano wa baadhi ya nyumba ambazo zimeanza kubomolewa na maji ya bonde la mto Msimbazi eneo la Tabata, Dar es Salaam, kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Na mmoja kati ya wakazi wa eneo hilo anaonekana pia akionyesha nyumba yake ilivyobomolewa. Kwa hivyo zipo hatarini pia kubomoka au kuanguka.
Ndio.
Na ndio maana pia tahadhari zinaendelea kusisitizwa kuchukuliwa na wakazi wa maeneo ambayo yameathirika. Watumishi watatu wasimamishwa kazi, utata kifo cha mjamzito, hofu waishio mabondeni kusombwa na mafuriko ni taarifa nyingine. Dkt. Mwinyi awafariji waliokumbwa na maafa, waathiriwa wa majitope wataka milioni 1.8 badala ya nyumba ya milioni 20, na wasanii watumiaji wahamasishaji dawa za kulevya kikangoni.
Naam, sasa tuangalie nini ambacho kimeandikwa kwenye gazeti lingine baada ya Nipashe. Majira inaandika kuhusu kibano kipya watumiaji wa dawa za kulevya kinakuja. Mamlaka ya tanua mitambo ya kisasa yanunua kumradhi, mitambo ya kisasa itakayotumika kuwabaini watumiaji, yasema ina orodha ya watumiaji wote. Wasanii nao matumbo joto. Majaliwa awaonya vikali wafugaji. Rais Mwinyi wafariji waathirika wa mafuriko. Nuru ya chomoza kwa waishio nje. Kuhusiana na hadhi maalum na mambo kama hayo. Rioba asema vyombo vya habari visiache peke yake DCEA, yani kwa maana na mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya. Mchakato wa hadhi maalum kwa diaspora kukamilika mwaka 2024. CCM na yasema serikali imetenga bajeti ununuzi wa pamba. Taarifa nyingine pia utaipata hapo, lakini sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Majira. Sasa ni Habari Leo.
Habari Leo, serikali ya bana wakandarasi, Bashungwa agiza mabosi wao waende kujieleza, agiza waliojenga hifadhi ya barabara wajiandae kisaikolojia. Ndiyo taarifa kubwa hapa katika gazeti hili. Na Majaliwa aonya mifugo kuingizwa mashambani. Dkt. Mwinyi ataka wananchi wahame mabondeni.
Biteko awang'oa meneja TANESCO na ofisa uhusiano TPDC. PSSSF yaingiza bilioni 148 mzunguko wa fedha kila mwezi. Tanga yaongoza kusalimisha silaha na msako kuanza. Kaya nyingine 10,000 kuhama Ngorongoro na dizeli ya kuhamisha magari ya serikali kutumia gesi, wataalamu wakisema kuwa inakuwa ni vigumu kwa magari ambayo yanatumia mfumo wa dizeli kufungwa gesi, na ndio sababu idadi kubwa ya magari ya serikali bado hayajafungwa mfumo huu wa gesi.
Haya, sawa, tuhitimishe na Uhuru. Maagizo ya Rais Samia ya waibua wasomi nchini, Majaliwa awageukia wafugaji ni taarifa nyingine, lakini ipo taarifa ya Zanzibar ya valia njuga mafuriko, masheha watakiwa kushirikiana kupinga vitendo vya udhalilishaji, vijana watajwa kuhusika na maambukizi mapya ya VVU. Dkt. Biteko atumbua TPDC na TANESCO nondo za Makonda huko Bunda, Majaliwa awageukia wafugaji. Ni taarifa ambazo pia utazipata katika gazeti la Uhuru. Naam.
Naam, na ndio gazeti la Uhuru kile ambacho kimeandikwa hii leo, na ndilo ambalo tunakamilisha nalo kwa sasa.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.